Baba, nakupenda na kusifu na jina lako kwa utakatifu. Baba, tuko mbele zako Jehova, tuko utakatifu, tuko mbele zako, tunaomba tu kanene na nafsi zetu, ukatuguze na neno lako, ukatuponye na neno lako, ukatuinue na neno lako Baba, ukatutoe mahali na neno lako. Tunahitaji neno lako siku ya leo Baba, ukatutoe mahali Ebeneza, ukatutoe mahali na ukatuinue kupitia neno lako. In Jesus name I pray. Na hisi tu nikwambie jambo moja, huko mahali panafaa. Haleluya, haleluya. Salimia jirani yako, mwambie karibu katika ibada. Amen. Mpaka hapo umebarikiwa, mpaka hapo umebarikiwa. Muulize, mpaka hapo umebarikiwa? Amen. Amekujibu nini? Sikiza, nataka kuongea kuhusu kwa muda mfupi sana, kwa sababu tunakimbia mkutano Likoni. Nataka kuongea kwa muda mfupi sana na nataka tutembee na wewe pamoja. Nataka kuongea kwa mstari ambayo unaijua vizuri, lakini naomba tu kwa leo tutembee pamoja. Assume ile unajua, chukua hii tunaongelea kwa dakika chache. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Msomaji mzuri anipe Mathayo 11. Tafadhali msomaji wangu usiende kwa haraka, pole pole.
Mathayo 11.
Mathayo 11 mstari wa 28. Aha.
Mathayo 11 mstari wa 28.
Yes.
Maandiko ya Bwana yanasema, "Njooni kwangu
Aha. Njooni kwangu
ninyi nyote msumbukao."
Sikiza, ukiwa unasumbuka, ukiwa na ishu ndani ya moyo, Biblia ina suluhisho, inatupa siku ya leo, inasema njooni kwangu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hapa ni nyumba ya Bwana. Umefanya nini? Umekuja kwa Bwana, maana Biblia imesema njooni kwangu nyinyi mnayolemewa, unayokuwa na mzigo ndani ya maisha yako, unayokuwa na mzigo mahali pa kazi, unapokuwa na mzigo mahali kwa ndoa yako, Biblia inatuambia njooni kwangu. Biblia inasema tafuta askofu, tafuta mtumishi. Biblia inasema fanya hili, inasema njooni kwangu. Haleluya.
Amen.
Wewe kama kuna issue ndani ya moyo wako, the best place to be is in the house of the Lord. Kama kuna issue unasikia imekubana kwa ukuta, imekufikisha mahali hauwezi songa tena, ndoa yako imefika mahali inaenda kuvunjika, Biblia inasema njooni kwangu nyinyi mnayolemewa, njooni kwangu wewe unayochanganyikiwa, njooni kwangu wewe ambaye hauna amani, njooni kwangu, njooni kwangu. Bwana asifiwe. Njooni kwangu. Hatua ya kwanza unapohisi mambo sio sawa ni nyumba ya Bwana.
Amen.
Unapohisi mambo ya kupeleki jinsi unaitarajia, fanya nini? Njoo kwangu. Sio kwangu mimi Moses, ni Mungu anasema twende kwake. Na sasa tuko wapi? Sasa tuko wapi? You are in the right place. You are in the right place. You are in the right place. Njooni kwangu, umekuja. Umekuja nini fanyike?
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo unahisi ni kama imekulemea. Kuna mambo unahisi ndani ya moyo wako imetendeka hadi unahisi unasema Mungu.
Mungu, hii ni nzito sana. Mungu, hii hapana, tengeneza njia. Ah, kumbe uko mahali Mungu anataka uwe. Kumbe uko mahali Mungu anataka uwe. Mungu alikuwa anakusudia uwe mahali hapa, maana neno lake nasema wewe ulio mahali hapa, uliokuwa na ishu unataka Bwana akutendee, alisema uje na ukakuja. Ah, alisema uje na ukakuja. Ambia jirani yako, nimekuja kushughulikiwa na Mungu, nimekuja kutetewa na Mungu, maana neno imesema nije na nimejitokeza.
Amen. Amen.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Umekuja, lakini kuna kitu nataka kukusaidia mahali jinsi umekuja.
Nami nitawapumzisha. 29.
Kumbe ukitaka pumziko ni kanisani, sio kwa marafiki. Usiwe mwepesi ukipata shida ushakimbia kwa rafiki. Na yeye huyo rafiki yako pia koluzi kama wewe. Unapomkimbilia, unapotoka, yeye pia anaanza kukimbilia wengine. Hey, unajua nani alikuja huku? Hey, unajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoingia kanisani watu wanakuangalia wanacheka, wanashangaa wanacheka nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Pumziko hatupati kwa marafiki, pumziko hatupati kwa majirani, pumziko tunampata kwake Kristo. Njoo kwake Kristo, ana suluhisho wa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen. 29, maandiko ya Bwana yanaendelea kusema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Sikiza, hiyo ya nira nitakujia baadaye. Kwanza wacha nichukue hii. Tujifunze kwa Kristo, maana yeye ni mpole na mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Wa moyo. Wewe ni mnyenyekevu, wewe ni mpole. Haleluya. Huko kwa ibada ndio umekuja. Je, wewe ni mpole? Haleluya.
Amen.
Wewe ni mpole? Bwana asifiwe. Kwa ufupi sana nipate mtu mmoja, nipate mtu mmoja, nipate mtu mmoja. Mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja mwenye imani, mtu mmoja. Mtu mmoja aje mbele. Haya. Sasa watu wana imani. Mtu mmoja aje mbele. Amen. Mpigeni makofi. Be yourself. Sawa. Tuko kule nje. Ni mtu amekuja tu. Utamfanyia nini? Sema kweli. Eh? Ama mtu tu akuja amekuchapa na fimbo na anakuangalia. Utafanya nini? Ha? Watu, oh, kuna watu wanaishi feri hapa. Unavuka feri utakukanyaga bahati mbaya. Haleluya. Ukitaka kujua msimamo wako kiokovu, eh? Ha? Asema be yourself. Eh? Ah, anatudanganya, si ndio? Anatudanganya. Ah, mkweli akuja tuonyeshe vile atafanya. Be yourself. Mkweli aje. Mkweli mmoja aje tafadhali. Rachel Davis. Uko pale kwa plot unakuwa na utafanya? Utadu? Ah, si mimi unaniuliza, niulize. Utadu? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza. Kikawaida mtu amekukanyaga, watu wengi watareact. Mbona unanikanyaga? Eh, kwani unioni? Unaipata? Ataanza kukuja juu. Anapokuja juu, pia mimi nakuja juu. Haleluya.
Amen.
Mtu akuje apate sote tuko juu. Haleluya.
Amen.
Alafu baadaye asalimie huyo mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukikaa kando pale utasema nini? Yesu mgani anasifiwa? Sikiza, Biblia inasema mtu akikupiga huku mgeuzie mnyenyekevu. Mnyenyekevu. Haleluya.
Amen.
Mtu pengine unatembea katika harakati, mtu akakukanyaga bahati mbaya, alafu unamwambia pole.
Pole kwa kunikanyaga, pole. Ele, wangapi wanaweza hiyo? Mtu amekukanyaga bahati mbaya, alafu unamwambia pole kwa kunikanyaga. Ha? Ni ngumu sababu hatuko wanyenyekevu wa moyo. Haleluya. Hatuko wanyenyekevu wa nini? Aha, wacha niregeshe katika church setup. Hello. Wangapi hapa washaisemewa mabaya, wakakasirika, wakafura, hata wengine wanatoka kanisani sababu fulani amenisema. Wewe wakati unakasirika sababu umesema, wewe na aliyesema utofauti iko wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Unyenyekevu utajulikana wakati mtu amekukosea. Wakati mwenzako amekukosea utafanya nini? Mama Karen, nimekukosea, ukikuja kuniuliza mimi ndio mkali kuliko wewe. Bwana asifiwe. Sikiza, kwa sababu wewe umempokea Kristo na unapompokea Kristo unakuwa na nuru. Wacha nuru iangaze. Mahali kuna giza, wacha nuru iangaze. Wakati mtu anakukosea, wewe usikose back, do the right thing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ona ni kana kwamba wewe ni mtu mzima, huyu ni mwenda wazimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati utambeba hivyo, hautakuwa na shughuli na yeye. Bwana asifiwe. Anapokutenda mabaya, hautataka kulipiza. Maana utasema, "This is just a madman. Mungu mponye." Haleluya. Mungu muondoe hapo. Kwa sababu wewe ndio kana akili timamu, una Kristo, unajua njia, unajua the right thing. Si expect Mkristo anayesimama, anayetumika kanisani au wa kwanza kuleta vita nyumbani, au wa kwanza kuleta vita kanisani. Bwana asifiwe. Haijalishi wamekufanyia nini, haijalishi wamekusema nini, haijalishi wamekupangia nini. Haleluya. Sikiza, wanapokupangia mabaya, wewe wapelekee mazawadi, washangae, kwani huyu hajui yale tunampangia. Wewe nipangie tu, lakini mimi najua wewe si mpangizi wa maisha yangu. Anayepanga maisha yangu ni Kristo, sio wewe. Bwana asifiwe. Unapokaa kikao, mmekaa watu wawili, watu watatu, mnanisema hapo katikati yenu kutakuwa na kiherehere moja atakuja kuniambia. Akiniambia nitamwambia jamani, chukua kimi 50, kakunywe maji baridi ama soda, uteremshe urudi kwa udaku. Haleluya. Lakini mara nyingi watu wengi wakisikia wamesemwa wanakasirika, hadi wengine wanatoka kanisani. Wakati unakasirika unatoka kanisani, haujajifunza kwa Kristo. Wewe si mpole wa moyo, wewe si mnyenyekevu, wewe haujajifunza kwa Kristo. Kristo anasema tujifunze kwake. Ukweli ni sema. Haleluya. Tujifunze kwake. Yeye ni mpole na mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tafadhali Mkristo, usiwe wa haraka kwa kukasirika. Haleluya. Usiwe wa haraka na wepesi wa kukasirika. Nataka kuongea na Mkristo ambaye amekaa kanisani. Unakutana na Mkristo hajakuja kanisani, unakutana na yeye unamuuliza, mbona hukuji kanisani? Hey, mimi sitaki. Ana alisema, Hana alisema. Hey, Hana alisema alafu akakosa kuja. Kwani yani ni Mungu? Haleluya. Wewe ulikuja kumwabudu watu, umekuja kuabudu Mungu kwa sababu wewe haujajifunza kwa Kristo. Kristo alisemwa lakini bado anakutetea. Alipigwa na bado anasimama na wewe. Haijalishi kile watasema, haijalishi kile watapanga, maana si hao wanakupangia, ni Kristo anakupangia. Hata wakisema sio hao watatenda, ni Kristo anatenda. Wacha waseme tu, wakichoka walale, wakirudi tutawaona tu. Bwana asifiwe.
Amen.
It's painful. Umepata mshirika anakuja kanisani, anakosa kuja kanisani, unamuuliza kwa nini? Unaona Joy vile anafanya. Joy si kiongozi mzuri. Wewe uzuri wake unataka kupeleka wapi? Tuongee, tuanzie hapo. Uzuri wake unataka kupeleka wapi?
Kwani inapelekwa sokoni? Yeye anafaa kuonesha uzuri wake Kristo. Wewe pia ng'ang'ana na Ukristo wako. Using'ang'ane na Joy, using'ang'ane na keyboardist, using'ang'ane na mtumishi, ng'ang'ana na Ukristo wako. Maana Kristo anasema tujifunze kwake. Watu wengi wanapotea maana wanatazamia wanadamu. Watu wengi wanapotea maana fulani alifanya, fulani alisema, fulani ako hivi. Nimekuja kukuambia siku ya leo, kuwa mnyenyekevu. Hata kama wewe ndio umekosea, kuwa mnyenyekevu na Kristo atakuinua. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna siku nilikuwa mahali mtu akanipa example moja. Jamaa alienda mtoni kuoga. Anapofika mtoni akapata kuna mtu tayari ashaoga, amekaa nje anaota jua. Yeye akavua nguo zake akaingia ndani kuoga. Anapofika akijimwagia maji ya kwanza tu hivi, anaona ule mtu anavaa nguo zake. Anapotoka yule anasonga. Alipofika na yule anaenda, wacha basi ni mimi nivae zake nimfuate. Kuangalia kuna tambara akavaa. Akakumbuka, kumbe huyu ni mwende wazimu. Akaanza kumkimbiza sokoni. Simamisheni huyo mwende wazimu. Na wanakimbia wote. Yule ameoga, amevaa smart. Yeye maji upande moja na amevaa matambara. Nani mwende wazimu? Simamisheni mwende wazimu. Watu wanamwangalia, wewe ndio mwende wazimu. Bwana asifiwe. Unapokasirika maana umetendwa mabaya kanisani, ukakosa kuja kanisani, nani ana makosa? Aliyekusema ama wewe mwenye unatoka katika haki? Wewe unajua haki, fanya haki. Haijalishi kile wengine wanafanya. Wewe unayemjua Kristo, kwa maana Kristo, kujifunze kwa Kristo, usijifunze kwa wanadamu. Wanadamu ni waongo, wanadamu ni wapotofu. Jifunze kwake Kristo. Haleluya. Jifunze kwake Kristo. Siku ya leo nimekuja kuambia mtu, jifunze kwake Kristo. Tuache kuwa na roho ya kutazamia wanadamu, tuache kuwa na roho ya kukasirishwa na wanadamu wenzetu, tuwe na roho ya kumtazamia Kristo. Tutasonga mbele, tutasonga mbele, tutasonga mbele. Utapiga hatua utakapotoa macho yako kwa mwanadamu ukamtazamia Kristo. Ndiposa siku ya leo nimesema, unapokuja hapa utakuja kutafuta mwanadamu, umekuja kumtafuta Kristo. Maana Kristo amesema, njooni kwangu wewe uliolemewa, njoo kwangu wewe ukakuja. Tumwachie kazi yake sasa, tumwachie kazi yake sasa. Kama ni ndoa yako ilikuwa na shida, tumwachie sasa, tuone akitawala. Tumwachie sasa. Leo hii wacha tawale, leo hii wacha tawale. Atawale afya yako, atawale ndoa yako, atawale kazi yako, atawale finances zako, atawale hiyo biashara yako. Hiyo biashara yako unaona ni kana kwamba inaenda kuisha, hiyo sio mwisho. Maana wakiweka full stop, MUNGU anaanzisha new sentence. Bwana asifiwe. Wamesema wacha tumuone Faith atafikia wapi. Hapo hapo ni Faith, ni mwanzo wa Faith. Walifikiria ni mwisho wako, kumbe ndio mwanzo wako. Kuna mpango mema Kristo anayo juu ya maisha yako, lakini tu wewe njoo kwake na uwe mnyenyekevu. Haleluya. Alafu hebu angalia hiyo 20, 28, 29, sorry.
29 29, maandiko pale anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Jitieni nira yangu. Sikiza, yoke inatumika kufanya nini? Nira. Haleluya. Wangapi washalima na ng'ombe? Wangapi? Kuna wakati niliuliza hii swali, ukawa watu wengine hawajailima na ng'ombe. Kama ushaiona mahali watu wanalima na ng'ombe, wanawekewa nini? Kuna kitu wanawekewa hapa, si ndio? Wako ng'ombe wawili wanawekewa hivi. Ile yoke, kazi ya yoke kubwa ni kuenda direction ya mwenye anakuongoza anataka uende. Bwana asifiwe. Kwa sababu yoke imewekwa, huwezi enda kando. Ukienda kando mwenzako aende hivi aiendani, lazima muende njia moja. Ndiposa unapata wengine wamewekwa katika nira za kiukoo. Bwana asifiwe. Wamewekwa katika zile laana za kiukoo.
Kutenda mazuri na unapata tu unatenda mabaya, hata kama hutaki, unajikuta tu ndani hadi ushangae, kwani mimi ni huku nilifuata nini? Na ulienda mwenyewe, huku nilifuata nini? Ni kwa sababu ile nira unapotaka kwenda hivi inakuongoza tu kwa ile mbaya. Nira, yoke. Tutajitia nira gani? Wengine wametiwa nira ya mapepo. Bwana asifiwe. Haleluya. Umetiwa nira ya roho chafu. Wengine wametiwa nira ya masengenyo. Yaani hata kama hakuna kitu ya kusema utatafuta tu. Bwana asifiwe. Ukikaa na Faith utakaa tu. Nimekumbuka. Uliona jana, uliona Sunday nani? Uliona Sunday hata hujui ni nani na uliona mwenye alikuwa anakaa. Ile nguo yake uliona? Yaani hata kama hakuna kitu cha kusema, ni sababu ile kitu imeingia ndani yako. Unahisi tu unawashwa tu. Hata kama hakuna kitu cha kuwashwa, unawashwa tu na uongo. Bwana asifiwe. Wengine wanadanganya hata swali hujaulizwa. Ni asubuhi tulikuwa tunajadiliana hapa na pastor. Kuna mtumishi mwingine rafiki yetu sana. Nampenda sana mtumishi wa Mungu, ukiniona Mungu akubariki. Yaani anahisi tu kuongea uongo hata kama hajaulizwa, anaropoka tu ameshika simu. Hello mtu, na chenye anaongea ni uongo. Na hajasukumwa na mtu aseme, yeye mwenyewe tu. Yaani kuna ka yoke imewekwa kwa shingo yake. Asipogundua atoe hiyo yoke, ajiweke yoke ya Kristo, atatembea tu katika hiyo hali, hata aombe kiasi gani mpaka ile yoke ivunjike, mpaka hiyo nira chafu itoke. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata wengine wamewekewa hiyo nira katika ndoa. Umeolewa na bado mtu ataki kutongoza, unasema tu yes. Bwana asifiwe. Unasema yes. Alafu ukiuliza mbona ulisema yes? Mimi nilikuwa nasema tu yes ishe. Yes ishe. Alafu nakupigia simu njoo. Naja. Yes. Ishe. Bwana asifiwe. Umeolewa, umepita mahali vijana wako wakikuangalia unasema na wewe ni bibi ya mtu. Yaani ni ile nira iko, yaani ile spirit inakuandama mpaka hiyo spirit kutoki. Bwana asifiwe. Spirit ikikutoka hata ukipita mahali wako hata utasikia kitu, lakini ukipita tu mahali kuna wawili watatu utasikia kitu kinakuchikichiki kwa moyo. Basi hiyo ni nira inafaa kuvunjwa. Bwana asifiwe. Wengine ni wanaume. Wanaume oye. Wanaume oye. Yaani unavunja shingo hata mahali haifai. Uko na bibi yako hapa, kuna mtu anapita, alafu analeta story ya chakula, ndio angalia nyumba. That's a spirit. Na hiyo spirit ikikuingia, hata kwa nyumba yako itavunja. Bwana asifiwe. Zingine ni spirit ya ukoo. Baba alikuwa na wake wawili, babu amekuwa na wake wawili, babu ya babu hivyo, pia wewe uko na mmoja, lakini unaona tu ile ka spirit kana kuingia. Bwana asifiwe. Imefika ni wakati hizo nira zikavunjike, zikavunjike. Yesu akatuondolee, atuwekee yake. Bondage. Wengine wanatembea katika vifungo. Bwana asifiwe. Wengine hata wakipata kazi hawezi fanya kazi. Unapata kazi nzuri haidumu. Si kwa sababu boss ni mbaya, kwa sababu kuna ka spirit kana kufuata. Bwana asifiwe. Vita zingine kwa nyumba, unakaa tu bwana amekuangalia amekusema kwa unasema alinipigia nini? Kuna ka spirit tu ndani yako ya rejection.
Leo Bwana anatuweka huru. Bwana anatuweka huru. Kama kuna chochote isiyo cha sawa ndani ya maisha yako, inaondoka tu, inaondoka tu. Bwana asifiwe. Wengine wamewekwa spirit ya magonjwa. Outbreak yoyote ikitokea, wewe uponiangi. Leo msimu hii ni malaria unapata. Kukohoa na wewe. Yaani outbreak yoyote ya magonjwa ikitokea haikuachi. Imefika ni wakati outbreak itoke isitoke, mimi sijali. Mimi nina Kristo. Kristo ananilinda. Kristo ananikinga na maovu. Kristo ananitoa katika laana za ukoo. Kristo ananitoa katika laana za mababu. Maana leo nimekuja nitikwe nira ya Kristo. Haleluya. Kama kuna mzigo umekuwa umebeba, unahisi ni kana kwamba unachoka nayo, soma verse 30.
Mathayo 11:30. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen. Umeng'ang'ana na maisha sana, umepambana na maisha sana. Leo tuna suluhisho mahali hapa. Biblia imesema, come to me and I'll give you rest. Come to me and I will give you rest. Njooni kwangu nawapa pumziko. Yehova amefungua pumziko ya bure leo, anakupa wewe. Amen. 9:27. 9:27. Yes.
Mathayo 9:27. Maandiko Bwana anasema, Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi.
Yes. Yes.
28, maandiko Bwana anasema, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea. Yesu akawaambia, mnaamini kwamba mwaweza kufanya hili?
Sikiza, walianza kumfuata akiwa barabarani, hakusema lolote. Walipofika kwa nyumba, akawauliza, je, mnaamini naweza fanya hili? Kuna wengine wako kanisani wanaombewa, lakini hawaamini kama Kristo anaweza waondoa katika hiyo hali waliko nayo. Lazima uamini. Mpendwa, lazima uamini ya kwamba Kristo anaweza kukuondoa. You have come, come to me, umekuja. Umekuja, ndiye amesema njooni kwangu, umekuja kwake. Number 2, do you believe? Je, unaamini? Hebu rudia hiyo 28.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Yes.
Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Yes. Mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Sikiza, imagine wanamfuata wakimwambia tuonee huruma, tuonee rehema, lakini baada anauliza mnaamini naweza? Unaweza kuwa umekuja kanisani lakini hauna imani ya kwamba huyo Kristo anaweza. Unaweza kuwa umefika kanisani lakini hauna imani. Ndiposa siku ya leo nakuuliza, je, ukikuja uliamini Kristo anaweza? Na kama hukuamini, sasa hivi unaamini anaweza? Je, unaamini Kristo anaweza kukuondoa katika hii aibu? Unaamini Kristo anaweza kukuinua katika kiwango kingine? Kristo hahitaji mwanadamu ndiye akuinue. Kristo hahitaji mwanadamu ndiye akupeleke katika kiwango kingine. Kile tu unafaa kufanya, jitike nira yake, jifunze kwake. Yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Usiwe mtu wa kukasirika, usiwe mtu wa kufanya maovu. Kuwa tu mpole na mnyenyekevu wa moyo, na uwe tayari kurekebishwa.
Wengine wakirekebishwa wakuji kanisani. Bwana asifiwe. Kama last Sunday Pastor Michael alihubiri hapa akarekebisha mambo fulani. Kuna watu wawili watatu wakakosa kuja sababu ya hiyo. Mungu awatie nguvu, awalete tena, tuwahitaji. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwahitaji. Lazima ujifunze kwa Kristo. Yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kristo anakupenda. Kristo anakuhitaji. Anahitaji uamini. Anahitaji. Mama Blay, do you believe Christ can do this to you? Je, unaamini Kristo anaweza tenda haya? Je, unaamini Kristo anaweza tenda haya? Je, unaamini Kristo anaweza tenda haya? Oh, shakatarabuzaya. Ukiamini, unaamini, pokea. Kuna kitu Kristo anatenda ndani yetu siku ya leo. Kama kuna kitu ulikuwa unatarajia katika Kristo, nasema pokea sasa. Nasema pokea sasa. Kwa yule anaamini, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea.
Yote.
Nahisi niombe na wewe. Simama.
Yesu ni muweza yote yaliyonishinda.
Ongeza volume.
Yesu ni muweza yaliyonishinda.
Shakatarabuzaya.
Anaweza.
Kila nira za shetani imewekwa katika mabega yako, naomba yakaondolewe. Naomba yakaondolewe. Naomba yakaondolewe. Unajua wengi wanaishi na Mungu. Unajua? Na mbona umtumikie Mungu jinsi Mungu anataka umtumikie?
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza yote yaliyonishinda, anaweza.
Mimi anaweza na mimi Yesu ni muweza yote yaliyonishinda mimi anaweza.
Yesu ni muweza yote yaliyonishinda, anaweza.
Georgina simama. Gabriel simama.
Yesu ni muweza yote yaliyonishinda mimi anaweza.
Yesu ni muweza wa yote yaliyonishinda, anaweza.
Yesu ni muweza.
Sikiza, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Naomba mnisaidie kwa maombi kupitia hiyo wimbo. Tunaamini Yesu ni nira ambayo huyawezi wewe, ambayo hata ukitaka kufanya huwezi fanya. Kuna ujumbe mzuri kwako. Kuna aliye juu anaweza, kuna aliye juu anaweza, kuna aliye juu anaweza, kuna aliye juu anaweza. Nisaidie wimbo.
Yesu ni muweza wa yote yaliyonishinda, mimi anaweza.
Tuimbe, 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 tuimbe. Tukiamini kuna jambo inatendeka.
Yesu ni muweza yote yaliyonishinda mimi anaweza.
Yesu ni muweza yote, yaliyonishinda anaweza.
Yesu ni muweza yote yaliyonishinda mimi anaweza.
Amen. Unajua pole anachelewa sababu you are not in the right ground for that. So ni Mungu adili na ile ground ndiye akupe. Sijui kama umenielewa. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Sijui kama umenielewa. Baba, naomba unipe gari. Na ukipewa gari hata una mafuta ya kuwekea ndani. Utapewa gari uache nyumbani.